Na wananchi Yanga ambao walikuwa wamecheza mchezo wao dhidi ya KMC pale dimba la KMC Complex kwa maana ya Mwenge. Kikubwa nataka tuzungumze kuhusiana na hilo. Bwana Justin, vipi lakini?
Se Lugano, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko safi, tuko poa, tumerejea kwenye majukumu yetu, na sisi ugali wetu umeshikika kwenye kuzungumza, kujadili, kuhoji, kudadavua.
Kabisa. Kutema madini.
Yes. So alhamdulillah, ukirejea na ukakutana na wenzio kama hivi Sports Point, M15, Like Media, lakini Ben TV, kwangu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwenye hilo.
Kweli mimi nikupongeze kwanza, ni mara ya kwanza mimi na wewe tunapiga story. Na wewe nakufuatilia na ni mtu ambaye
Umenipania wiki mbili rafiki yangu.
Bwana, nimekutafuta muda mrefu.
Wewe siku kabisa eti leo uchaguzi, kesho yake unauliza tuweze kufanya interview. Tuzungumzie nini?
Alafu ni watu ambao tuko kwenye jengo moja sasa hivi.
Kwa hiyo nadhani namshukuru Mungu Lugano, tumekutana tuyajenge yale ambayo yanaendelea kwenye viwanja vyetu vya soka. Yes.
Inawezekana watu hawaongei, lakini kiukweli kabisa ni mmoja kati ya wachambuzi ambao kuna baadhi ya vitu ambavyo naamini hata makocha wanavitumia vile ambavyo vinatoka kwako, na hata uongozi kwa namna fulani kuna ushauri ambao ukiutoa wanautumia hata kufanya mipango yao. Hongera sana bwana.
Aise, natoa shukrani za dhati za dhati sana na nakiri kupokea hizo salamu na hongera ambazo umezitoa. Ukijua ukikuta mtu ambaye uko naye kwenye field moja na akaweza ku recognize hicho ambacho unafanya na ukakizungumza kwa ujumla, thank you very much Lugano Israel.
Watu wanakufuatilia kweli, usifanye kitu cha maana.
Namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
So far tunataka tuzungumze kuhusiana na mchezo uliopita. Wengi wanazungumza kesi kuhusiana na Yanga. Yanga sio nzuri, Yanga ina mapungufu, wakianza kumtupia jicho mchezaji mmoja mmoja, kocha mwenyewe ni mpya. Mimi nataka nianze kwa upande wako. Yanga kwa sasa, hasa tukiangalia kwa ameenda kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga kwa hali ambavyo watu wanaizodoa zodoa sasa hivi, itatoboa
Kuna vitu vitatu wakati unazungumzia mapungufu ya klabu. Ukiangalia Yanga kama Yanga, kwa sababu ni bingwa mara 4 mfululizo wa ligi yetu na michuano ya hapa ndani. Ukizungumza Yanga kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja kwa miaka yote minne mfululizo, haifanani na Yanga hii ambayo ya msimu wa 25 na 26. Nitakuwa mnafiki na muongo nikisema kwamba Yanga ya Nabi baada ya kupatia misukosuko ule msimu nusu 20-21, alafu akaanza moto 21-22, Bangala MVP 22-23, ambao Yanga iliweza kufika fainali kombe la shirikisho, ikatoa top 5 ya makocha bora, Nabi aliingia Afrika, ikaingiza top 5 goalkeeper bora Diarra, ikatoa top scorer wa kombe la shirikisho Fiston Kalala Mayele, fainali dhidi ya USM Alger ambaye kocha wake ni Benchika, alikujaga Simba baadaye, ambaye alikuwa ndo kocha bora wa msimu 23 kama unakumbuka wa CAF, baada ya kubeba shirikisho na kubeba Super Cup dhidi ya Al Ahly. Ukiingiza Yanga ambayo iliingia top 5 ya klabu bora za mwaka 2023 kwa sababu ya kuwa na performance ya kucheza fainali we got ya kombe la shirikisho. Yanga iliyetoa tuzo mbalimbali msimu huo. Ikaja Yanga ya 23-24 ya Gamondi ambayo ilianza kwa kusuasua kwa kupoteza ngao ya jamii Tanga kwa mjumuiko wa kucheza nusu fainali na fainali kwa mara ya kwanza Mkwakwani Tanga. Gamondi ambaye akahojiwa akasema mimi sijafungwa na Simba dakika 90 kiufundi. Tutoka suluhu, Simba akanibahatisha kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
kwenye matuta sasa,
Yes, nitakutana nao Novemba 5, 2023.
kama lijiapiza hivi
Kennedy Musonda chuma ya kwanza. Zikaanza kumiminika masurubisho yale ya gongo tatu. Tulikubaliana kwenye radio mjini FM 92 kwamba goli zikishavuka tatu unaweza kuita, utajua unavyoita mabao, chuma, kamba utavyoweza.
aviti magoli tena kapasuka.
Yes, kapasuka, kabomolewa utavyojua. So kuanzia hapo mpaka Gamondi akaja kukutana na misukosuko 24-25.
Alianza kwa kusuasua, ikaja akaondoshwa yeye na benchi lake la ufundi, akaja caretaker Ramovic. Aliikuta Yanga Dube ana goli moja kama nakumbuka. Ndio, yani Dube ndo alikuwa amekuja msimu wa kwanza.
Hakuwa na wakati mzuri.
Chama haeleweki, Aziz Ki anapostiwa na kulashisha. Yani vururu vala haieleweki, Yanga iko wapi, nani yuko wapi? Khalid Aucho kajivunja Uganda, Mzize kajivunja, Max Nzengeli kajivunja, Dhofele hali. Ramovic akaja na yule jamaa wa viungo anapanda panda miti na mikwala.
Yes.
Purukuchu Yanga ika step up bu ndani ya miezi miwili na nusu tu.
Gusa, achia.
Twende kwao. Nakumbuka from nowhere Dube akafika goli 14, assist 7. January kama nakumbuka Disemba anaondoka Ramovic, Dube akawa amecontribute mara 21 magoli na assist. Tukasahau fomu yake mbovu ambayo iliambatana na Yanga iliyokuwa haijatulia. Kwa hiyo tukakubaliana wote kwamba shida ilikuwa sio Dube, shida ilikuwa ni Yanga kwa ujumla wake, kuanzia kule ambapo iliambizana kwamba Victown, hata kocha alisema msikae kambi, yeye anataka watu watoke majumbani mwao. Akaja Hamdi, ikaonekana kama mbona ana jipya, yani kama ana copy copy tu, lakini kwa sababu tayari anayo resources ambazo zimekuwa na mafanikio kwa miaka mitatu mfululizo nyuma zilizokuwa na muunganiko, alitumia hiyo mali aliyoikuta, na kweli mpaka dakika ya mwisho bila hata Aziz Ki kuwepo, akiwa ameshaondoka, Yanga waliweza kumpiga Simba na kutoa taji 23, 24, 25.
25.
Hamdi ambaye hakuwa na maajabu kiukweli kwenye uwanja.
Ilikuwa inaonekana kama anatumika kama kivuli tu.
Thank you. Sasa Yanga, mimi nilikuwa mmoja wao nikiamini walichokuwa wamekisema, wameamua kuvua short term plan ya miaka 4 ambayo ilikuwa lengo ni kumkuta kwanza Simba na historia yake hiyo, alafu wanakuja na mpango wa muda mrefu, long term plan. Wakamleta Folz kwa sababu Folz hakuwa na profile ambayo watu tunaifahamu, tukasema labda kuna kitu Yanga wamekiona kutokana na project yao ya muda mrefu. Kweli waliachiwa mimi na wewe Lugano Israel na huyu anayefuatilia saa hii Sports Point, M15, Like Media na Ben TV. I don't think so kuna mtu hapa aliamini kwamba kuna kocha au uongozi wa klabu yoyote ungeweza kumrelease mtu kama Khalid Aucho from nowhere, ubakie na Andambwile umpe mkataba miaka 2. Nisaidie wewe. Yupo mtu alifikiria hilo?
Watu walijua anakuja backup ya moja kati ya mashine kubwa zaidi ambayo itakuwa inafanana na Khalid Aucho, sio Andambwile.
Yes. Yes. Lakini Yanga walimpa miaka 2 Andambwile. Mtu aliyevunjika mwaka na nusu akapewa mkataba wa miaka 2 zaidi. Waka extend mkataba wake na maanisha Yao Kouassi Attohoula. Na hakuwepo kwenye orodha lakini kapewa mkataba. Wakati orodha yao Yanga ishatimia ya wachezaji. Akisubiri Januari akipona ndo aje amtoe mtu aingie yeye. Ondoka ufikirie kidogo. Kwa watu walikuwa wanaangalia kweli, tukaona okay. Na kweli Folz akamtumia Andambwile kikosi cha kwanza, na Andambwile akadeliver mechi zile 3-4 za awali mpaka klabu bingwa akapigwa goli moja matata sana. So tukasema okay, maybe something anatengeneza.
Ikawa chaguo la Folz.
Yes, utetezi uliokuwa mimi nimeufanya ndio maana pengine samahani nitaonekana na kuaga tofauti, kwa sababu mimi bwana sichambui kile ambacho sikijui. Mimi huwa nauliza. Kwanza huwa naanza na mwenye idara yake ambaye atakuwa kama ni Ahmed Ali, kama atakuwa Chukuchuku, kama atakuwa labda Masau Bwire, kama atakuwa Ali Kamwe, hivyo vyote vile, ambaye Hussein Masanza au yule dada yetu mwingine wa Tabora nani?
Christina Mwagala.
Christina Mwagala. Nitamuuliza kwanza yeye, akiwa hanipi majibu yanayonitosha nitaenda juu. Na mimi nina nafasi na ninasikilizika kabisa.
Na ushawishi pia unao.
Nitampigia Hersi, Shekhe, salama salama. Shehe, kweli unamniachia Alidi, unamtoa, unabaki na Andambwile? Kaka ni kaka, hujaona anachokifanya Andambwile? Unanielewa eh?
Ushahidi mezani.
Anakuprove wrong. Una stay calm. Mimi niligombana naye, anamwachia Nabi. Akaniambia Nabi amepata dili, Justin, mimi siwezi kulifika kumzuia. Leti ndio maana nikamruhusu aondoke. Nimekuletea Gamondi kampiga mtu 5.
Wewe unataka kuongea nini hapa?
Unaona huyu mtu bwana ana maono makubwa huyu.
Yes.
Hebu tumwache.
Kuna mtu watu walikula tano wanabahatizana, wewe hujala. Huyu akimuuliza wewe hujapigwa tano. Azam alikula chuma tatu pasi kama milioni 6 hivi. Unakumbuka ile soka? Kama yani 6 aishe wangu.
Milioni 6 hizo.
Wewe unataka tu uichukue kipande.
Nilikuwa najiuliza milioni 6 ni siku ngapi?
Yaani ni kwamba sikuhesabu.
Ah, okay, sawa.
Ila zilikuwa zinalia tu ti ti ti. Soka ilimwagika namna hii. Kwa hiyo anakuprove wrong kwenye kukuonesha kwenye pitch. Kwa hiyo haya yote yaliyopita hapa yakawa kuna kivuli kwamba sijawahi kosea eneo la benchi la ufundi. Kwa hiyo inabidi utake time kumwamini Folz atakupa kitu. Haya, utetezi. Utetezi unakujaje? Kuna maelezo niliyapata. Folz aliwahi kujieleza, hajawahi.